Mastaa hawalali,
Leo silali.
Iangalie, isuse.
mitandao haipumziki
Show me your fashion. Fashion.
na trending mpya huzaliwa kila dakika. Kama kuna habari inayotikisa, basi jua imetoka hapa kwanza. Six Bullets, kipindi ambacho kinakuletea habari za mastaa, burudani na kila kinacho trending duniani ndani ya BBS Media, nyumbani kwako bila stresi. Mambo vipi mfuatiliaji wa BBS Media, karibu sana ndani ya kipindi pendwa cha Six Bullets, kipindi ambacho kinakuangazia wewe kila ambacho kina trend katika social platforms, ikiwa ina deals na mambo ya entertainment ama burudani. Lakini as you know is going by me Kunswazma back of the camera. Leo hii niko na Ali Baya Mtubadi ambaye anahakikisha kwamba mimi na wewe tunaweza kuelewana vyema kwa picha, video pamoja na sauti nzuri sana ambayo itaenda sambamba pamoja na video ambayo unaweza kuenda kuitazama siku hii, ambayo unaweza kuitazama siku hii ya leo. Katika zile six bullets za siku hii ya leo, sasa ya kwanza inaelekea kule nchini Marekani. Siku ya jana Malikia wa mziki kule nchini Marekani afahamikaye kwa jina la Dolly Parton ameweza kufariki, lakini mpaka hivi sasa ninavyokuambia kaburi lake limejaa shada za maua tofauti tofauti, ikiwa bado wahusika ama watu ambao walikuwa kama fans wake wanazidi kwenda katika kaburi lake na kutoa maua ama shada mbalimbali, ikiwa kama shout kwa kila ambacho amekifanya katika enzi za uhai wake, nikimaanisha kwamba katika kazi ambazo ameweza kuzifanya na hata wale ambao wameweza kuwa support, maana tunajua katika hii tasnia ama tasnia yoyote ile lazima umpate mtu ambaye anakuunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Ndivyo ambavyo aliweza kufanya marehemu Dolly Parton, na ndio maana mpaka leo hii licha ya kwamba amefariki, lakini watu hawasahau kile ambacho aliweza kukifanya katika enzi za uhai wake, na ndio respect kubwa ambayo anaweza kupeleka, kwa sababu unajua si kila mtu ana uwezo mkubwa kufanya jambo kubwa, lakini kwa kile kidogo ambacho ameweza kubarikiwa ndicho ambacho anaweza kukifanya. Nikimaanisha kwamba maua ambayo anaweza kupeleka ni kwa moyo ule mkubwa ambayo kwa kile ambacho ameweza kukifanya katika enzi zile za uhai wake. Lakini risasi ya pili inarejea huku nchini Tanzania, ambapo inasemekana kwamba yule mwanamke ambaye alikuwa akijitangaza kwamba ana mimba ama ameweza kuzaa na Jux amezidi kuja hadharani bwana siku hii ya leo na kusema kwamba na kuomba pia serikali ingilie kati hili swala la kwamba iweze kuthibitishwa kwa DNA ili mradi bwana Juma Jux aweze kuleta matumizi ama kufanya matumizi sahihi kwa mtoto wake, kwa sababu amemtelekeza sana mtoto wake na hata pia hamhudumii kwa namna yoyote ile, si tu kwa matumizi ya pesa, lakini pia hata kwa mavazi hamhudumii. Kwa hiyo amekuja hadharani na kumtaga hata pia Mheshimiwa Gwajima na kumuomba kwa moyo mmoja kwamba aweze kusupport namna moja au nyingine ili mradi tu DNA iweze kufanyika na Juma Jux aweze kutimiza majukumu yake kwa mtoto wake. Si kwamba ameweza kuoa ndipo aweze kujisahau majukumu yake, lakini pia aweze kutimiza majukumu yake pasi na kwamba yuko kwenye ndoa, right? Na pia sasa hivi tunafahamu mtoto na Priscilla, lakini mtoto wake huyo sasa hivi ambaye aliweza kumpata before yeye kuweza kuoa, pia naye anahitaji matunzo na huduma kutoka kwake. Na ndio maana pia alipiga hata pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pia kuweza kushikilia hatama kwa hii jambo ambalo linaweza kuendelea ili tu mtoto apate haki ama pia malezi kwa wazazi wote wawili, kumaanisha kwake yeye mwanamke, lakini pia hata kwa baba mtu ambaye ni Juma Jux. Lakini sasa tatu pia inaelekea kule kule nchini Marekani bwana. Tunafahamu mtoto wa Kanye ni mmoja ya waimbaji bora sana katika huko nchini Marekani, lakini kwa sasa amekwambia kwamba mtu pekee ambaye yeye anamappreciate sana katika kufanya naye kazi si mwingine bali ni Lil Vert. Huyo ndio mtu pekee ambaye anamappreciate sana katika kufanya naye kazi, na hivyo pia anatamani itokee hata leo pia Lil Vert aweze kukubali acceptation ya yeye kufanya collaboration naye ya ngoma yoyote ile ambayo ataweza kufanya naye, iwe ni ya rappings, iwe ni pop music, vyovyote vile, ili mradi tu apate collaboration naye. Na nakwambia kwamba hiyo collaboration ambayo atakafanya naye basi itaenda viral sana, kwa sababu atajipanga kwa namna yote ile, hata kama ikiwa kwa gharama kubwa sana, lakini tu ili mradi aweze kupata collaboration na Lil Vert. Hiyo ndo shauku yake kubwa sana, mtoto wa Kanye. Lakini anakwambia kwamba licha ya kwamba kilichomvutia zaidi kuweza kufanya collaboration au kutamani kufanya collaborate na Lil Vert ni kutokana na ile ngoma yake ambayo ikifahamika kama Pink Tape. Hiyo ndo ngoma ambayo pekee yeye aliweza kuipa shout sana na hata pia kutamani ama kufanya willingness ya kuweza kupata collaboration na Lil Vert.
Risasi ya tano bwana inaelekea tena nchini Tanzania. Siku ya jana ilikuwa ni moja ya shughuli, siku ya heka heka, kwa sababu kulikuwa kuna shughuli ya mdogo wake moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri sana katika tamthilia ya Kombolela ambayo ilikuwa chini ya director Abdul, ambaye anafahamika kwa jina la Salha Abdallah, ambaye pia yeye licha ya kwamba ni msanii lakini ni mwimba taarab maarufu sana ambaye anafahamika kwa jina la Zuru katika categories ya taarab, lakini katika movie tumefahamu sana kwa jina la Salha Abdallah. Katika shughuli ya mdogo wake mwana wasanii walikuwa wengi, hususan wale ambao waliweza kuigiza nao katika tamthilia ile ya Kombolela. Siku ya shughuli inavyosemekana bwana, Mashavu Kikala pamoja na Tahia walikuwa na sintofahamu za kuweza pia hata kuweza kuvunjana macho ama kutoana pua kwa sababu ya mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Cholo. Cholo pia naye tufahamu pia ni mmoja ya wasanii ambao wameweza kutokea katika au kuperform katika ile movie ya Kombolela. Inasemekana bwana wote hao wawili wanamgombania ama wanatamani kuwa kwenye namna moja mbili ya mahusiano na Cholo. Kwa hiyo katika ile kujinadi kujitambatamba, kila mmoja akawa anamtupia vijembe mwenzie. Na tunafahamu shughuli nyingi za usanii na wote wa watu ambao mara nyingi wanapenda mashughuli shughuli, huwezi kukosa taarab katika shughuli husika. Kwa hiyo kuna zile taarab ambazo mara nyingi zinakuwa zina mafumbo fumbo ya baadhi ya maneno. Kwa zile ngoma ama zile nyimbo za taarab ndizo ambazo walikuwa wakitupiana majembe Tahia pamoja na Mashavu, ili mradi tu kuweza kila mmoja kumtambia mwenzie kwamba sijui Cholo hivi na hivi na hivi. Inavyosemekana zaidi kwamba Cholo ndiye sababu kubwa ya ugomvi wao katika ile siku ya jana. Okay, risasi nyingine bwana inaelekea nchini Marekani ambapo tunafahamu kwamba bwana Durk ambaye pia ni mmoja wa marappers bora sana huko nchini Marekani ameweza kushtakiwa na mpaka sasa hivi kesi yake kwa mahakamani. Kwa hiyo bwana kundi zima ama ninaweza kusema kwamba ushirikiano wa marappers tofauti tofauti bwana hawajawa nyuma, na wenyewe pia wameweza kuhusika kufika pale mahakamani siku hii ya leo, imadi tu kuweza kumuunga mkono ama pia kumsupport rapa mwenzao. Miongoni mwa marappers ambao wameweza kufika katika mahakama siku hii ya leo imadi kuweza kumsupport rapa mwenzao ni pamoja na G Herbo, lakini pia kuna Gun Kelly, lakini bila kumsahau Dizzy. Ni hao ni marappers ambao wakubwa zaidi ambao wanafahamika sana kwa Marekani kuweza kwenda kumsupport rapa mwenzao Lil Drizzy madi kuhakikisha kwamba hata kesi yake inaenda vizuri na kila ambacho ameweza kushtakiwa nacho basi kinakwenda katika straight au strategic namna ambavyo sheria na kanuni za kesi ama tuhuma zinaenda kwenda sambamba. Hii inaonyesha kwamba ushirikiano mzuri kwa wasanii ama wa Marekani walikuwa na usanii na support nzuri sana kwa wasanii wenzao, kwa sababu tukiangalia mara nyingi wasanii wana tabia ile ya kujibeza kwamba mimi kwa nini nimsaidie mtu fulani wakati mimi mwenyewe pia ni msanii mzuri, ama mimi kwa nini mimi ni rapper bora lakini pia nijishushe kwa rapper mwenzangu. Kwa lakini yote kwa wote, licha ya kwamba wote ni marappers na wote ni sekta yao moja kuweza kufanya ngoma kali za rapping, lakini wamesema kwamba haya yote mabifu yetu ya ngoma ama ya kazi tuweke pembeni, tu deal kwanza na kesi ya msanii mwenzetu ama tu deal na kesi ya mwenzetu, imagine tu kwamba kesi yake iweze kwenda vizuri na pia afanikiwe kuweza kumaliza kesi yake salama salimini. Kwa hiyo ushikamano wao huo mimi kwangu umeniinterest sana kwa sababu unaonyesha ushirikiano mzuri kwa watu tofauti, licha ya kwamba wao wote ni mastaa, wote pia ni wasanii, lakini wamekuwa na kauli moja kwamba hapa lazima mwenzetu haki yake itendeke ama stahiki yake iweze kupatikana. That's so wonderful and amazing. Mimi kwangu nimeweza kuipenda na nime very appreciate kwenye hilo swala. Okay, lastly ama if not the end, niweze kumalizia hapa nchini Tanzania. Hiyo ndio sasa mwisho naenda kumfikia Bwana Mbosso. Okay, risasi yangu ya mwisho bwana inaelekea kwa Mbosso ambapo kule Geita ameweza kufanya bonge la show kubwa sana na kuweza kuvuta mashabiki wengi sana katika sehemu ambapo show hiyo imeweza kuandaliwa. Na ndio kwa mara ya kwanza ameweza kuperform ngoma yake ya Buko Jero, lakini kwa the way ambavyo wito au mwitikio umekuwa mkubwa kwa wakazi wa Geita, it's just so wonderful kwa sababu inaonyesha kwamba Mbosso licha ya kwamba anaimba ngoma fulani, lakini pia anakuwa na support za mashabiki katika mikoa tofauti tofauti. Tumezoea tukuona Dar ndio huwa mara nyingi tamasha yakifanyika, basi lazima sehemu ambapo imeandaliwa tamasha litakuwa limefurika watu wengi, lakini this fantastic imetokea tena kwa Kigoma. Inamaanisha kwamba sio Dar es Salaam peke yake ambayo inakuwa na wakazi wengi ambao wanapenda fans za muziki tofauti tofauti, lakini hata pia mikoani kuna mashabiki wengi ambao wanasupport kazi za wasanii wetu hapa nchini Tanzania. Si tu kusupport kazi za wasanii wa nje, lakini hata pia Tanzania wanapata support kubwa sana.
Kutoka kwa mashabiki. Hiyo imeonyesha kutoka kule mkoani Geita baada ya kuweza kujaza watu katika sehemu ambapo imeandaliwa hii show. Lakini hiyo Bukujero pia imekuwa ni among the song ambayo imeweza kupokea kwa wingi sana na hawa mashabiki. Licha ya kwamba tumezoea kumuona Mbosso ana zile favorites fulani za ngoma za mapenzi zaidi, lakini kwa utofauti zaidi hii ambayo amekuja nayo si singeli, sio singeli, ina flavor tofauti tofauti, lakini imekuwa imepokelewa kwa kiwango kikubwa sana licha vile ambavyo tumeweza kutarajia ama kupenda kumuona Mbosso akiperform katika zile segment ama zile ngoma za kimapenzi, lakini hii pia imechukuliwa ni miongoni kuwa na katika zile ngoma kali sana ambazo zimefuatiliwa na watu wengi. Shout out sana kwa Geita, shout out sana kwa mashabiki wote ambao wanafuatilia ngoma za Tanzania na kuweza kuwapa big up sana wasanii wetu wa Tanzania, kwa sababu ndio hawa ambao watu wanatuweza kuwakilisha katika mataifa ama kutuwakilisha katika mabara ya nje huko, imadi kuhakikisha kwamba Tanzania pia si tu kwamba ni nchi ambayo ndogo au dhaifu, lakini ina mastaa kubwa na pia ina watu ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa sana, imadi pia Tanzania iweze kutambulika kwa kiwango kikubwa sana. Up to that imefika end and you those me Queen Swaz, my back of the camera niko na Ali Baya Mtumbadi ambaye ameweza kuhakikisha kwamba mimi na wewe tumeweza kutambuana vyema from the beginning till the end kwa video, picha pamoja na sauti nzuri kabisa. Lakini pia nakwambia kabisa usisahau kufuatilia katika social platforms zetu kule Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Usisahau ku like, comment, share ilmadi tuweze kupa kitu kibora ambacho wewe unakitamani na sisi tunakuwa tunafanya juhudi ilmadi kuhakikisha kwamba wewe unafurahia kila ambacho kilichokuwa bora kwako. Bye bye.
Mastaa hawalali,
Leo silali.
Iangalie, isuse.
mitandao haipumziki
Show me your fashion. Ah, fashion.
na trending mpya huzaliwa kila dakika. Kama kuna habari inayotikisa, basi jua imetoka hapa kwanza. Six Bullets, kipindi ambacho kinakuletea habari za mastaa, burudani na kila kinacho trending duniani ndani ya BBS Media, nyumbani kwako bila stresi.